Napewa mashtaka kwamba nimesema Simba haina hela, naomba ushahidi. Naambia jamani, mimi ni shabiki, ushahidi nautoa wapi? Leo Murtaza Mangungu anasema tulimtaka mchezaji Allan Okello ana mwaka mmoja. Baada ya kuwa na mwaka mmoja tukashindwa kuvunja mkataba. Maana ya kushindwa, unaelewa maana yake? Hela. Mkataba unavunjwa kwa hela. Mimi babu aliniambia, mjukuu wangu, wamekukamata kwa fitna, ukweli utajulikana hadharani na watajisema mmoja mmoja. Tayari Mangungu kashakiri tulimkosa Allan Okello kwa sababu ana mkataba wa mwaka mmoja. Tafsiri yake hela. Mwanangu, wewe nikwambie kitu kimoja, waendelee tu kumhoji Mangungu, wampe nafasi na airtime. Mangungu ana mengi ya kuongea. Wewe wezekani mwenyekiti wa Simba gari yake inachoma ita, ende achome ita isinzie dakika ndo iwake.
Inakuwa inatrendishwa.
Nissan Patrol ya mwaka sijui 70 na ngapi sijui 90 na ngapi ndo anaendesha mwenyekiti wa Simba. Ana mengi Mangungu ya kuongea, wampe nafasi aseme. Sio hapa Allan Okello tulimtaka, lakini tulimkosa kwa sababu kwa na mkataba wa mwaka mmoja, kuuvunja ikawa ngumu. Kuna baadhi ya mashabiki walisema Allan Okello ni sawa na Abraham Morris. Unaona tofauti iliyopo?
Ndio.
Abraham Morris ni free agent, amesajiliwa bure pale. Amelipwa tu hela zake na signing on fee akaondoka, hajavunjiwa mkataba. Umeelewa? Allan Okello hela imekosekana. Kiko wapi? Mangungu anasema Mangungu ampe nafasi. Haiwezekani. Timu ikifunga anasifiwa Mo. Timu ikifungwa anasema Mangungu. Hata hivyo Mangungu hajamaliza yote. Mangungu ana mengi. Ongea mzee wangu, ongea.
Akifungwa wakifungwa
Lawama kwa Mangungu. Timu ikishinda pongezi anapewa Mo, hata kama ni wewe.
Unafikiri ni kwa nini?
Si Mangungu tunamchukulia poa, tunamudu. Tunamwona Mangungu ni saizi yetu, kwamba Mswahili si ndio tumemweka pale, lakini pale akai kila mtu. Mimi niwaambie kitu kimoja, Mangungu ni aina ya kiongozi, akisema ayaongee yote, kuna watu watapoteza heshima zao, kuna watu tutaona wa nini sasa. Murtaza Mangungu sema, mimi naunga mkono Mangungu aongee, ukweli ujulikane kwamba shida ya Simba ni nini. Mwanangu, ukisikiliza wadau wa soka, shida ya Simba kila mmoja anaongea ya kwake. Ukisikiliza mashabiki na wanachama, kila mmoja anaongea ya kwake. Allan Okello amekosekana, ukimuuliza shabiki utasema quality yake mbovu, lakini ukweli ni kwamba watu walishindwa kuvunja mkataba. Sasa angalia Wonder Kid Allan Okello, winga mwenye goli 19, winga sio forward, winga. Hiyo ni kaliba ya kina Ronaldo CR7. Ndio ana uwezo wa kufanya hayo mabalaa. Winga mwenye goli 19, wewe soma CR nafasi anaocheza na namba alizonazo zinatisha. Na nadhani walishindwa mkataba, dau lilikuwa shilingi ngapi? Alafu leo Yanga anaenda anamchukua, watu wanasema Yanga kaingilia dili, watu wanapinga. Oh, Yanga hajaingilia dili, zinatengenezwa propaganda. Sio propaganda, mwenyekiti huyo kakili tulimtaka, tukamkosa kwa ajili ya mkataba, alikuwa nao mwaka mmoja kuvunja tukashindwa hela. Alishindwa tuweka wazi shida sasampa.
Dirisha dogo likaja Young Africans.
Dirisha dogo likaja. Kuna tetesi zinasema tulituma tena ofa ikawa ndogo. Yanga wakaingia wakamchukua. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Hawa wachezaji wa kigeni licha ya mapenzi, Sasampa ni kipaumbele. Inawezekana yeye akawa anaipenda Simba, lakini Sasampa ni kipaumbele chake, kwamba kweli naipenda Simba, lakini mimi naenda kule kufanya kazi na familia huku inaishije? Sasa yule Allan Okello mpe miezi 2 kwanza, utamwona rangi inabadilika. Allan Okello yule ni mweupe yule. Samenda Yanga pale, mpe miezi 2 utaona rangi yake halisi kwa raha atakazokutana na. Atacheza mpira mzuri, ashapewa airtime ya kutosha katika usajili ambao umetikisa wa kigeni Allan Okello. Na namwombea Mungu afanye vizuri ili angalau Tanzania Hii, kwa sababu Allan Okello akifanya vizuri, Yanga akifanya poa, inahesabika Yanga from Tanzania.
Wewe kama MCHOME.
Na hata Yanga akileta ubingwa wa Afrika, Tanzania tunakuwa kwenye rekodi ya nchi ambazo zimewahi kushinda kombe la Afrika, hata kama kashinda Yanga na mimi si nimo Tanzania.
Wewe vipi?
Lakini si wewe ni upande wa pili.
So kwa sababu ukiwa hauna hela wachukie matajiri, ndugu yangu, maisha yako hivyo. Eti wewe maskini umchukie yule tikisa tajiri. Eti kwa sababu mimi shabiki wa Simba nichukie mafanikio ya Yanga. Mimi kama shabiki wa Simba, Yanga akifanikiwa mimi nawaambia viongozi wangu tuige pale. Kuiga jambo zuri sio makosa, tukaige. Unaenda unaiga, unaliboresha, unakuwa bora zaidi. Tatizo liko wapi? Ukiiga jambo jema. Yanga mafanikio yao tungeyatumia kama kioo. Unaangalia Yanga alipopita kafanyaje? Haya, viongozi wa Yanga wanamiliki magari gani? Cha kwanza unaangalia. Unakutana na Prado ya mwaka wa mbele. Huyu ni mwenyekiti. Hivi vilabu ni pacha. Bana, tunachanga Mangungu gari hiyo. Mwenyekiti huyo na Prado. Si vilabu pacha. Simba na Yanga si tunalingana. Kwa nini huyu anaendesha gari, huyu anaendesha gari? Kuna kitu hapa kati hakiko sawa. Yaani mjumbe una gari kali kuliko mwenyekiti. Wewe unaona wapi? Uliona wapi duniani? Yaani mjumbe wa bodi una gari nzuri kuliko Mangungu. Uliona wapi? So sawa. Kwa kweli kinachoendelea sasa hivi, utakuja kuona Mangungu ana mengi ya kusema. Wamchokonoe tu. So wameanza kuungana. Kuna tetesi nilizisikia kwamba mashabiki wanaungana wakamchukulie Babla fomu ya wenyekiti akagombea wenyekiti wa Simba. Nimezisikia hizo story. Na leo hii kuna baadhi ya mashabiki wanaenda kudai kadi za wanachama, si Mangungu atupishe, si wewe. Sasa Mangungu ataanza kutoa moja baada ya lingine. Wangemwacha akamaliza muda wake salama. Kama ibaki miaka miwili akaipiga akaimaliza. And then wakakutana naye kwenye uchaguzi mkuu, wakamkata, akaendelea na maisha mengine. Lakini hizi vuguvugu wanavyozianzisha, Mangungu ana mengi ya kusema. Kama mmetumwa wenyewe mashabiki mkamtoe pale Mangungu. Mangungu bado ni mwenyekiti wa Simba kikatiba na muda wake wa utawala hujaisha. Hamna uchaguzi wala nini. Muda wake wa utawala ni 2027 huko mwezi wa 12. Ana miaka miwili. Yaani msimu huu uishe na msimu ujao.
Kuliweka ili sawa, huyu huyu Mangungu alitangaza kwamba tarehe 5 kadi za wanachama mpya zitaanza kutoka.
Swadaka.
Na pia wakasema tarehe 29 ambayo ilikuwa ni Januari hii kutakuwa kuna mkutano kama sijakosea tarehe 29, lakini hakuna yeyote anayezungumzia suala hili.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mangungu ni mwenyekiti wa Simba Sports Club, sio mwenyekiti wa bodi. Maamuzi yoyote unayoyaona makubwa yanayofanyika kwenye klabu yameamuliwa na bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Bodi.
Bodi. Mangungu ametoa wazo zuri na jema kabisa na lenye maslahi. Umeelewa? Katoa jambo zuri na jema lenye maslahi kwa klabu. Bana, kufikia tarehe 5 Januari tutakuwa tumeshatoa kadi za wanachama. Iwe mvua, iwe jua, iwe mfumo tayari, iwe bado. Mangungu yeye katimiza majukumu yake kama mwenyekiti wa mashabiki na wanachama, mwenyekiti wa Simba. Palipobaki ni bodi ya wakurugenzi ambayo ina mwenyekiti mwingine, ambako Mangungu akiingia kule anakuwa nani? Mjumbe wa bodi. Sasa mjumbe wa bodi hana final say. Mwenye final say pale ni nani? Ni mwenyekiti wa bodi. Sasa mlamlamu nini Mangungu? Mangungu alisema bodi imepitisha. Mara pale hakiamuliki, sio Yanga ile. Kusema engineer akisema basi fresh, sio Yanga. Narudia tena, Simba sio Yanga. Wamwache mzee wa watu ale pension kwa amani, wasimpe pressure. Ataongea vitu. Unaona wamefanya interview si uchaguzi, ametoa kimoja tu hicho. Tulimtaka mchezaji tukamkosa kwa ajili ya hela, issue imeanza kubumbuluka.
Tunataka tujue pia hili la tarehe 5 kwa nini limebuma.
Yeye sio mwenyekiti wa bodi, narudia tena, yeye anaweza akatoa wazo likapingwa. Mangungu mule kuna wajumbe wengine. Mosa aliwateua wajumbe wa upande wake wakipinga. Wamwache mzee wa watu bana Mangungu ale atulie zake. Mimi Mangungu kwangu mimi ni kiongozi bora kwa sababu ameweza kuhandle temper, pressure. Oya, Simba kuna migogoro mule. Ehe. Wewe fikiri hadi mwenyekiti anatoka anasema baadhi ya viongozi wa Simba wa tatizo la afya ya akili.
Ndio.
Tafsiri yake nini? Kuna migogoro mule ndani. Wamwache Mangungu wasitafute, yani wanatafuta kichaka cha kujificha. Wamwache mzee, hana shida.
Mzee wa watu ameamua kukaa kimya na kuufunga ule mdomo wake, wamwache kama samaki, ana mengi ya kuongea, mdomoni kuna maji, wakiyatoa yale maji tutakimbiana hapa. Wamwache mzee wa watu, anavumilia mengi. Wewe mwenyekiti, wewe mwenyewe vuta picha, mwenyekiti wa klabu anaendesha gari na uchomwa hita. Mo ameshindwa hata kumnunulia gari. Tajiri Mo kashindwa hata kumpa Range Rover yule. Kashindwa.
Huwezi kujua pengine alikataa.
Akatae Range. Wewe acha masiala. Ameshindwa kumpa hata labda Mazda CX-5. Mazda CX-5 ameshindwa. BMW XR5 CX-5 ameshindwa kumpa hata X1, hata X2 ameshindwa. Mangungu anazalilika, anaenda kuwasha gari, gari inagoma kuwaka, mwenyekiti wa Simba. Ile kitu iliniuma mimi. Alafu unajua yule ni kama Nyerere. Unajua uongozi wa Nyerere ule zamani ulikuwa ni uongozi ambao nchi kwanza, mafanikio yako binafsi baadaye.
baadaye
Ndio Mangungu, Simba kwanza, mafanikio yangu binafsi baadaye. Na ndio maana anatembelea zile gari.
Kwa maana hivyo mnatakiwa kumpongeza sasa.
Swadakta, badala ya kumlaumu, watu wanaungana, hey, Mangungu hey. Wewe uliwahi lini, uliwahi kuona msemaji wa Simba Ahmed Ally alitoka kamsifia Mangungu kama mwenyekiti wa Simba hadharani? Nionyeshe hiyo clip nikupe milioni 1. Alisema mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ni kiongozi bora. Lini? Yaani wewe msemaji unatembelea gari kali kuliko mwenyekiti wako. Ahmed Ally ile gari yake ile sio ni V8 ile sio nini.
Pesa zake.
Wewe hela umezitoa wapi? Mfanyakazi wewe na hela kuliko bosi. Uliona wapi? Yaani mimi niwe na hela kuliko bosi wangu. Ahmed Ally anatembelea gari kali kuliko Mangungu. Alafu unatoka unaenda kumsema Mangungu, unatafuta nini? Ahmed Ally tafuta ndinga yake anayotembelea, tafuta na ndinga ya Mangungu. Ahmed Ally pale ni msemaji. Inakuwaje msemaji ana gari kali kuliko mwenyekiti? Nye, mambo ni mengi. Wamwache Mangungu, ana mengi. Katoa tu moja hilo la Allan Okello. Ana mengi, waendelee kumchokonoa.
Pengine wampe nafasi sasa yatoe hayo yanayomsumbua.
Akisema kuna watu watazalilika. Yaani mimi naamini Mangungu kuna mengi anayavumilia. Akisema yaweke hadharani, wallahi kuna watu watajikataa. Wataona tena sasa hapa tunaenda kuvuliwa nguo. Mangungu, mimi nachokuomba wewe ni kiongozi bora na ulikuwa hapo sio kwa kuteuliwa. Naamini usiamini, wanaompigia kelele Mangungu hawajamchagua kwa sababu Mangungu hakupata ushindi wa 100%. Ina maana kuna watu walimpinga kwenye uchaguzi. Kwa hao wanaotoka kuongea hawajakuchagua mzee wangu. Piga kazi, we mtu imara, mtu chuma. Mimi nampongeza Mangungu na namwambia tukutane kwenye uchaguzi. Na uchaguzi wa Mangungu ukifanyika, mimi na kadi ya wanachama nampigia kampeni Mangungu. Kiongozi anafaa kabisa.
Tukimalizia hilo tugeukie sasa kwa upande wa usajili, kwa upande wa Simba tunaona kuna mashine nyingine ipo Tanzania tayari imekwisha kutua. Anaitwa Ismaili Traore. Amekwisha kutua, lakini tunaambiwa dili la Gueye walimtaka mshambuliaji limeotambawa na za ndani kabisa ni kiongozi mmoja wa Simba alimpandisha ndege na mwingine akasema asisajiliwe kwa sababu nidhamu yake ni mbovu.
Mjini kuna mambo. Huyo mchezaji huyo Traore ulioniambia miaka 28.
Ndio.
Katika principles za mpira ni miaka ya kushuka kiwango. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Falsafa ya mpira kwa hivi. Miaka 15 hadi miaka 19 ni umri wa mchezaji kujifunza. Miaka 29 hadi miaka 28 ni umri ambao mchezaji anakuza kiwango chake. Kuanzia hapo kushuka chini kiwango kinashuka. Sasa wewe unakuja kusajili mchezaji wa miaka 28 kwenye vyeti, kwenye sura ya miaka 35. Huyo mchezaji unataka aje kuwa mshauri wa kocha, msaidizi wa benchi la ufundi, mkabaji, au unataka aje kuwa nani? Kwa sababu mpira umebadilika. Unaona mchaka mchaka ambao tupige Azam Zanzibar.
Ndio.
Hadi kalamuka la boya Zidane Sereri kamkimbiza hadi kaona kelo kaenda kampiga teke.
Ndio.
Tatizo umri wale. Hebu angalia umri wa Kalamuka la Bwa, faulu alocheza na aliyechezewa umri wake.
Utagundua shida miaka. Waache kusajili wastaafu, watafute vijana. Si wapo wachezaji? Mbona Yanga wanasajili wachezaji vijana, wanatoa wapi? Wapo, ina maana Allan Okello leo ukiambia hata miaka 18 ukimwangalia unamwona ana miaka 18. Yule Okello akisema leo Yanga aseme ana miaka 18, sura inaonyesha ana miaka 18. Hawa wastaafu tunaowaleta hawa wachezaji watakuwa wa bei rahisi. Mimi nakwambia miaka 28 unamsajili shilingi ngapi? Miaka 28 unaenda kusajili mchezaji umri miaka 28 unamsajili shilingi ngapi? Sio masuala ya bei rahisi. Kiwango kinaisha huyo miaka 28. Wa nini sasa? Huyo akija kwenye timu wachezaji wanamwamkia. Niambie umri Ibrahim, anaitwa Abraham Morris.
Abraham Morris.
Abraham Morris akutana na jamaa miaka 28 kwenye makaratasi, sura miaka 35, hamwamkii. Wawe serious wanavyovifanya bana. Watu tushasema sisi tunaipenda timu yetu. Kama haina hela watengeneze lipa namba tuchange.
Hawataki sasa kuwanaliwa na
watoe kadi za wanachama. Wameshindwa lipa namba za mchango. Watoe kadi za wanachama, watu wachangie klabu, klabu ipate hela ya usajili, watuletee wachezaji wanaoeleweka. Leo hii mwanangu nimechoka. Kuna klipu nimeiona nikasikia moyo unataka kupasuka. Jayrutty anajirekodi, anatuonesha basi.
Basi jipya.
Basi jipya, anasema hili Hili sio la Simba hili.
basi la ndoto.
Alisema hili basi ni la shughuli zangu. Simba tushamalizana. Sisi tuna shida ya basi. Wewe unavyoona ile Simba ile. Acha basi, uipe ndege. Sisi tuna shida ya ndege.
Pengine anawaziba baadhi ya watu waliosema kwamba hawezi.
Nisikilize. Angalia mazingira tuliopo, wakati tulionao na mahitaji ya klabu. Wewe klabu hata uipe ndege ile inasaidia nini? Klabu ile ipe basi iliza mpya leo inasaidia nini? Alituahidi mchezaji pendwa wa mashabiki, mbona hamleti? Allan Okello hapo kipenzi cha watu.
Sema mtakaye mtaka na mleta.
Fei. Tulimtaka Faisal yule pale. B4. Sasa kumbe nani? Sihitajika X Factor ile B4. Fadu alimtaka. Si B2 kipindi kile ilikuwa hajaongezewa mkataba. Tulimpata. Watu chekeshe.
Kamuibua Allan Okello.
Allan Okello tumempata. Mwanangu, yeye nikwambia kitu kimoja. Allan Okello kuna baadhi ya mashabiki walimvisha jezi. Wakaniambia Mchome, Simba tushamalizana naye. Tuwasubiria tu muda wa kuripoti. Si huyo karipoti Yanga. Mwanangu, wafanye vitu kutokana na uhitaji. Kama uhitaji ni wa basi, walete basi. Kama uhitaji ni wachezaji, wasajili wachezaji. Na mengi nayapitia.
Kwa maana hivyo kuhusu basi hamna la maana alichofanya.
Sasa unajua unaweza kufanya kitu sahihi kwa wakati usio sahihi ukaonekana umefanya kitu cha ovyo. Nakupa mfano. Dosa, shabiki mmoja wa Yanga anaitwa Dosa.
Ndio, Dosa Yanga.
Alikuwa anaenda kuwakosoa Yanga wakati wa mafanikio. Sasa alionekana kachanganyikiwa. Kunawezekana alichokuwa akifanya kitu sahihi, lakini muda sio sahihi, mazingira yanamkataa. Kwamba huu ni wakati wa mafanikio. Wewe unakuja kumkosoa injinia kwa kipi? Injinia kaipigania hiki na hiki, Yanga bingwa mara tatu mara nne, kafunga Simba mara sita. Hayo wewe unamkosoa kwa kipi? Unaonekana kweli wewe Askari anafanya kitu sahihi sana Jayrutty kununua basi, lakini analipanda nani? Basi la mashabiki lile. Mchezaji gani wewe niambie quality iko pale na hadhi ya kupanda Iliza? Nitajie jina hata mmoja unayemjua. Mwenye quality ya kupanda Iliza nani? Elie Mpanzu hadi ajisikie kucheza. Mpanzu ashachoka Hadi Ally Kamwe kila kukicha anasema mtatupa mchezaji wetu au acheze hivyo hivyo amenuna.
sana upande wa pili.
Hana furaha.
Lakini nafikiri ni kwa nini wachezaji wa Simba wasijitoe kwa ajili ya kuokoa hili jahazi? Kumbuka wanapata bonus, mishahara wanalipwa pengine.
Una ushahidi? Wanapata bonus.
Wangeondoka kama hawalipwi.
Nisikilize nikwambie, kuna kitu kiko nyuma ya pazia. Yanga wako serious.